Habari za wakati huu mabibi na mabwana ambao mmehudhuria katika shughuli yangu hii leo. Leo ni siku pekee sana katika maisha yangu. Safari yangu haikuwa rahisi, lakini ni safari ambayo imejaa vita, mapambano, matumaini, lakini pia upendo wa kweli. Nilianza maisha yangu ya kazi nikiwa mpiga debe pale Mianzini. Baadaye nikaja kuwa konda wa daladala, na kwa bidii na juhudi nikaja kuwa dereva wa daladala kwa muda mrefu. Haikuwa safari rahisi, lakini sikuacha kupambana. Katika kipindi hicho ndipo nilipokutana na mwanamke wa ndoto zangu ambaye leo hii amekuwa mke wangu wa ndoa. Wakati huo kazi yangu haikuwa rahisi kueleweka kwa ndugu zake, lakini yeye aliamini kwangu, akaamua kusimama na mimi. Tulianza maisha yetu pamoja na Mungu akatubariki kupata watoto wapatao watano wazuri. Kadri familia ilivyokuwa ikiongezeka, ndivyo juhudi zangu pia ziliongezeka. Kupitia kazi yangu ya udereva, nilikuja kupata nafasi ya kuingia kwenye biashara ya udalali wa magari. Hapo ndipo safari ya mafanikio ilipoanza kuonekana wazi. Nikaanza kuuza magari, nikaanza kuuza nyumba, nikafungua gereji, nikafungua duka la spare. Maisha yakaanza kubadilika. Katika safari hiyo ya mapambano, kuna jina ambalo watu wengi walianza kuniita. Jina hilo ni Jembe. Sikulipewa jina hili nikiwa tajiri. Sikulipewa nikiwa bosi. Nilipewa jina hili nikiwa bado konda wa daladala, kwa sababu watu waliona mapambano yangu na juhudi zangu za kila siku. Waliona sipumziki, waliona sikati tamaa. Ndiyo maana hata biashara ninayoifanya leo nimeipa jina la Jembe Car Accessories, kwa sababu si jina la biashara tu, ni historia ya maisha yangu, ni ushahidi wa safari yangu na ni alama ya mapambano yangu. Lakini kama ilivyo katika maisha ya kila mwanadamu, nilikuja kukutana na changamoto kubwa sana iliyobadilisha mwelekeo wa maisha yangu. Nilijihusisha katika biashara iliyokuja kuwa na matatizo ya kisheria. Changamoto hii ilikuja kunipelekea mimi kuswekwa rumande kwa kipindi cha zaidi ya mwezi mzima. Katika kipindi hicho kigumu sana, nilipoteza heshima niliyokuwa nimeijenga kwa muda mrefu. Watu wengi waliniacha, waliokuwa marafiki zangu pia wengi waligeuka kuwa watu wa kunicheka, kunikejeli na hata wengine kunipa majina mabaya na kukaa mbali na mimi. Lakini kuna watu wachache bwana ambao wao walisimama na mimi. Naomba nitoe maua kwa watu hao. Ni wazazi wangu, ndugu wachache, na zaidi ya yote mke wangu pamoja na watoto wangu. Huyu mwanamke hakuniacha hata siku moja. Baada ya pale nilianza maisha yangu upya kutoka chini kabisa. Unajiuliza ni wapi nilipoanzia? Nilianza tena kazi yangu ile ya ukondakta wa daladala bila kuona aibu. Imagine mtu ambaye ulishakuwa umejipata then unarudi chini na kuanza upya. Kwa uvumilivu na juhudi, Mungu akafungua njia tena. Nikapata daladala yangu tena. Nikaanza kusimama tena, nikaanza biashara tena. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muweza, maisha yakaanza kubadilika tena. Baadaye nikaamua kufanya uamuzi wa kufungua biashara ambayo nilikuwa nikiipenda tangu zamani. Biashara ya vifaa vya magari na miziki ya magari. Leo biashara hiyo imenisimamisha mimi tena pamoja na familia yangu. Lakini pamoja na mafanikio yote hayo, kuna jambo moja kubwa zaidi ambalo pia limekuwa msingi wa safari yangu yote. Na jambo lenyewe ni uvumilivu wa mke wangu. Alisimama na mimi wakati sina kitu. Alisimama na mimi wakati dunia imenihukumu. Alisimama na mimi hata wakati ambapo kesho yangu haikuwa inajulikana. Na ndiyo maana leo pia nimeamua kufunga ndoa rasmi na mwanamke huyu ninayempenda kwa dhati ya moyo wangu. Hii ni ili kumpa heshima anayostahili mwanamke huyu ambaye ni mwanamke wa kipekee ambaye pia Mwenyezi Mungu amenipa. Na leo mbele ya ndugu jamaa pamoja na marafiki wote mliohudhuria hapa, napenda kusema wazi kabisa, mke wangu mpendwa, wewe si tu mwanamke, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mshauri wangu, na wewe ni nguzo ya familia yetu. Kwa kutambua upendo wako, uvumilivu wako na imani yako kwangu katika nyakati zote ngumu na nzuri, Leo nimekuandalia zawadi ndogo ambayo ni ya shukurani kutoka moyoni mwangu. Zawadi hii, mke wangu, ni ishara ya kuthamini safari yetu ya pamoja, na zawadi hiyo ni gari lako mwenyewe kama kumbukumbu ya upendo wetu na mwanzo mpya wa maisha yetu ya ndoa rasmi. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda kuliko neno upendo linavyofaa kuelezewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Jembe.